Mambo Tanzania, what's up? We're back again katika kipindi chetu ambacho tunakipenda kweli kweli cha basketball, ambao we deal na basketball kutokea kule Marekani, ligi ya NBA na basketball all over the place. Wiki hii kwanza nimepotea kwa wiki moja, lakini I'm back na wiki hii imekuwa ridiculous. Games ilikuwa nzuri kweli kweli. I know wote mnataka kuongelea kuhusu the games na kujua tu in depth analysis kutokea kwetu sisi, kuna opinion gani ambayo tunazo. Kabla tujaingia huko, nataka kuambia kitu kimoja, na wewe unaweza kujump in kuweka your two cents. So kitu cha kufanya ni kujump katika social nani zetu ambazo ni TV1_hoops at Facebook. Unaweza kunipata katika Instagram at TV1_hoops. Unaweza kunipata mimi at Karabani. Unaweza kumpata Eric at ELSENORRIQO. Na unaweza kutupigia simu, you know the drill. Okay, so piga simu nayo join katika conversation na ingiza maneno yako ambayo unataka kusema katika ile pale. Kabla tujapoteza muda mwingi sana, tukimbilie katika highlights, alafu tutaingia katika hizo. So let's check the highlights. The highlights leo tunaanza na the best player on the planet, Stephen Curry wa Golden State Warriors akienda against Kyrie Irving na the Boston Celtics walichezea kule Boston, na tukimwangalia hapa tunamwangalia Kyrie akibomb over Baghdad, kama si umenielewa, ile ndio limetokea mbali vibaya sana hapo, tafikia ndugu kutokea North Korea. DeMarcus Cousins no look pass kwa Kevin Durant. Kevin Durant pale just way too, angalia that no look pale. Ooh, big fella ana run up the court na mpira ile. Hey, balaa tu. Hao jamaa wamekuwa fujo sana. Tunamwangalia tena Kevin Durant, hiyo ndio version yake ya the sky hook, I guess. Naweza kusema pale again Kevin Durant. Huyu jamaa just made it look way too easy. 33 points yeye ndio alikuwa the highest scorer katika hii mechi. Aliondoka na 33 points. Katika second quarter tunamwangalia best player on the planet pale Stephen Curry akiboo bang. Anapolomosha tu pale, zilikuwa anaenda straight. Alikosa nyingi sana katika first quarter, lakini katika second quarter kama nilivyosema 17 points na aliondoka na 24 points. Only 3 attempts katika the second half ya game hiyo hapo. Tunaingia katika fourth quarter, namcheki Klay pale ame drop ile pale na Warriors wakawa wanachukua lead ya 113 to 111. Wakamfoul Draymond Green. Draymond Green angeangusha hizi mbili wangemaliza kwa hii nani game kabisa. Alikosa ya kwanza na ya pili akaikosa pale, akampa Stephen Curry, wakamfoul Stephen Curry. Stephen Curry akaenda ku seal the deal. Lakini let's watch this again. Mwangalie Marcus Smart right there. Angeipata ile pale lakini ameimisa, akamsave Draymond Green pale. Now this thing ikawa wrap 115 to 111. Warriors wameondoka with this one. Tunamcheki Joel Embiid wanaenda against San Antonio. Joel Embiid alikuwa game time decision, lakini pale tunamwangalia Corey Brewer 10-day contract amechukuliwa pale. JJ Redick naenda pale rebound amechukua Joel Embiid. Joel Embiid bang, way too easy pale. Philadelphia walikuwa na kilead fulani pale, lakini San Antonio, oh my God, hivi umecheki pass hiyo hapo ya Ben Simmons, look at this. Oh my God, kwa Brewer pale. Ooh, straight up nasty. JJ Redick, bang! And a foul. And a foul. Game iko tied. 1 minute kumaliza pale. DeMar DeRozan ana mpira. 120 to 121. JJ Redick alipata ile free throw, ameenda pale akawa blocked na Chandler Wilson. Inakuwa pale, whoa, this game wanaenda pale 120 to 122, wana inbound, lakini Ben Simmons amekuja akaiba la mpira akadeflect na akatoa. Philadelphia kuondoka with this one, 122 to 120. DeMar DeRozan got 26 points, 9 rebounds. Embiid 33 points, 19 rebounds. Gee. Take that to the bank. Tunamcheki Blaza Mandevu akiwa katika New York state of mind. Check it, that step back out the same side step and bang! Ameingia pale NFL. Jamaa alianza early, alianza kupika early. Ooh, my God. Driving all the way in pale. 3 points kwa zinaanguka tu, zimekubali tu pale. Bang! Kama unavyosema pale, say it along na mimi hapo. Again, bang! Blaza alipolomosha kwa wingi tena. Hem, tufanye tena pale. Oh, step back and bang! I guess unajua katika highlights za James Harden ni rahisi sana kuzisema tu, akifloat kimekataa pale, again anapata rebound yake na kuingiza. Katika highlights za James Harden ni really easy kuzicall na cheki pale. First half 36 points, second 22 points, Blaza ndoka with 61 points. Hivi mgoja katika replay, check this again hapa.
PJ alikuwa anajaribu kufanya nini? Naomba jamani, naomba mtu anisaidie because hata mimi sijui niseme nini hapa. PJ hiyo ni Shaqtin' a Fool tu pale. Wakifunga pale Trey, oh, allow me to make you dance. Alafu akamwangusha tena chini. PJ. Bwana Mandevu akaiba mpira hapa. Oh no, that dance. Oh my God. That dance ilikuwa too much. Tumcheki James Harden pale amewajoin the elite. Sema kina Kobe Bryant, Michael Jordan na Stephen Curry wote walio score over 51 amedrop 61 kama Kobe. Giannis ameenda against OK to the C. Giannis alipata matatizo hapa. 0 for 6 na wala akamwambia unaenda wapi? Eh? Kijana unaenda wapi? Again, turnover wamemsurround pale. Hapa ameenda pale blackity black again. Giannis alafu namcheki big fella pale akupigia Euro step na angalia mpaka teammates wake na wana enjoy hapa. This is just, oh my God. Bucks one of the best win percentage katika NBA, lakini pale Russell Westbrook na OKC, they just did not care. Russell alikuwa na 36 points. Namcheki pale Jerami Grant na akiingiza pale Paul George na anasema let me have this, aki ice this one. Na OKC wakaondoka with this one, wame snap 6 game win streak ya the Bucks na wenyewe nao wana little run chao cha 5 games, 112 to 118 OKC. And kama you didn't know, now you know. Ndo mechi zimeenda namna hiyo, ilikuwa crazy to OKC doing the thing. Ukiangalia kama vile James Harden anaenda on a tear. Hiyo ndo NBA inavyoendelea huko. But before we jump to all that, kabla tujamaliza blah blah blah, go to hapa to check Mr. Mose and Eric. What's up?
Mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Za kupotea.
Za kupotea nzuri.
Yeah.
Hivi nimepotea one week nikupotea eh?
Oh yeah.
Yeah, one week, one week, yeah.
Man, it felt kama nimeondoka, unajua kama wiki mbili.
Oh yeah.
Even though ilikuwa wiki moja. Lakini ilikuwa a little more than one week. Kwangu mimi ilikuwa like 12 days.
Yeah, that's true. That's true. That's true.
Right?
That's true.
Yeah.
Vipi Mose?
I say poa bana. Mi nafurahi kuwepo hapa. TGIM.
Right. Huyu ndo
It's another Monday. It's a great day, man. Tanzanians, John tuongee basket hapa. It's a great day.
amepotea kweli kweli.
Eh?
Enyewe Tanzania leo tutakuwa also na Bahati Mgunda atatujoin via ma mitando, si mnaelewa mambo ya kimtando mtando.
Mitando. Mitando.
Mtandao.
Bob.
Mtandao.
Si ndio mitando ikiwa mingi ni mitando.
Mitandao.
Mtandao ni moja.
Mitandao.
Mitandao.
Bob, uliacha Kiswahili chako kwenye ndege au bado iko customs?
On that note, ngoja tukimbie mbele haraka haraka bila kupoteza muda. Tanzania, this was just ridiculous. Warriors against the Celtics. Warriors against the Celtics. Sasa hivi the hottest team ni the Warriors na nani ya streak kubwa kuliko yoyote katika ligi sasa hivi season hii hapa. Mpaka sasa hivi ni 10 games, right? At this time walikuwa na 9 games kabla hawajaenda kucheza against the Celtics. Tukamwona Kevin Durant ameondoka with 33 points, Kyrie 32 points na Warriors wakaondoka with this one. Tuanze nawe Mose. Unaonaje kuhusu hii game?
Yeah, it was a good game. Ni mchezo ambao nadhani mimi nilikuwa nategemea tokea mwanzo kwamba the Warriors wangeweza kushinda. I didn't expect it to be this close, lakini again it just balanced itself out kwamba mwisho wa siku Warriors wameshinda. Ukiacha upande wa Warriors jinsi walivyocheza na all the stats they had very good stats. Wachezaji wao katika starters nadhani four players were in double figures. Draymond had a crazy stat line, a very good one. Lakini I'm worried about the Celtics, man. Yani ukiangalia bench production ya Celtics, only Jaylen Brown came up with 10 points, lakini Gordon Hayward na wengineo wote they were playing really poor off the bench, kiasi kwamba kazi kubwa aliyoifanya Kyrie 32 points and 10 assists haikuweza kutosha chochote. So I'm more worried about the Celtics than kujua kwamba Warriors wangeweza kushinda mechi hii. That's what I could say from that game.
Mimi kwa kweli I thought it was a good game. Mimi nitatofautiana kidogo na Moses kwamba in the sense ya kwamba yani this is one of those games where niliangalia na kwamba yani nilitegemea something like this, kwamba it would go down, yani kwamba it would be close and hopefully it went down to the wire.
To the wire.
Na kwa kweli mimi niliona kwamba either team could win. Obviously you give a little bit of the edge kwa Golden State Warriors kwa sababu wamekuwa nini, on a really good run. I think they'd won nine games up until that point. Kwa hiyo coming in na momentum kama hiyo, and then you've also gotten Boogie Cousins back, unakuwa na energy nyingine pia. So lakini nikiangalia the Celtics, na wao pia they had been, I think, on a, was it a five game winning streak or something like that?
Yeah. Sasa hivi right.
And walikuwa and I think they also played well at home. Kwa I think yani ilikuwa ni teams mbili ambazo they were on two very good runs, and then ndio nikategemea kwamba it would be a very good game. Hapa kwa kweli me I think kati ya teams zote that can nini ambao wanaweza wakawa challenge Golden State, whether it's in the finals or whether it's in the playoffs, is the Boston Celtics, just kwa sababu the Boston Celtics, ukiangalia yani the talent ambayo wanayo from yani nini, from the starting five to the bench, yani the Warriors hawawezi kulala on defense, and it's actually going to force players to actually play defense kwa sababu there's nobody that you can leave open. DeMarcus Cousins is going to have to play Al Horford nini, up on the three-point line vile vile. So the Celtics are the type of team that will force you to defend if they're on the same page. Kilicho cost kwenye game hii, kusema ule ukweli, for the first three quarters, yani it was pretty much neck and neck kidogo in the second quarter when Steph Curry started to heat up, lakini kwenye the fourth quarter kilicho cost ni turnovers. Kyrie Irving sijui alikuwa nazo ngapi, I don't know, Horford now alikuwa nao moja, and then four, yeah.
Ulikuwa na four the last minute. Kyrie alikuwa na mbili pale, right?
Exactly. So hizo, yani it comes down to just vitu vidogo vidogo that you need to tighten up. But overall, hata mimi ningekuwa the Celtics, mimi I walk away from this game saying kwamba if a missed shot here, or, yani toa hizo turnovers, we get those possessions back, a rebound here and a made shot there, and we pretty much have this game.
You're good.
Kwa hiyo mimi huo ndio mtazamo wangu. Obviously I'd be pissed kwamba I lost the game, but I think it was still a very good game. And if the Celtics, na hata Klay Thompson mwenyewe aliulizwa after the game kwamba our Celtics unaonaje pamoja na kwamba wako fifth in the East, akasema yani yeyote atakaye underestimate hii team, underestimate them kwa peril yako mwe mwenyewe basi. So yeah.
Mi na a slightly different take kidogo. Ni sawa lakini slightly different take. Nikiangalia, yes, nakubaliana na Eric ulivyosema kwamba this game definitely nilikuwa najua Celtics definitely watakuja kushow out katika this game, wataweka their best, and somehow every time nani Kyrie akienda against Steph anachezaga vizuri kweli kweli. So I knew nilikuwa na expect bonge moja game kutokea kwa nani, kwa Kyrie, and he didn't disappoint kuanzia tangu mwanzoni alivyoanza tu akalirusha lile dudo kutokea nani Baghdad na kulipua.
Yes. Kyrie, yeah. Yeah, well, exactly.
He was on fire katika first quarter ile pale, and Steph alikuwa anakosa kila kitu.
Fire.
Second quarter ndo Steph aka heat up kidogo na ikaenda. Now this is something ambayo nimeona imekuwa trend kidogo. Umeona Stephen Curry alikuwa yuko hot katika second half, amepata attempts tatu tu the whole half. Tunaongelea sio quarter, second half alikuwa na 17 points, ali stink kweli kweli katika first quarter.
The whole.
Second quarter akawa real hot. Third quarter nothing. Fourth quarter almost three attempts katika the whole second nani. Ukiangalia mwishoni wakati Celtics wanakuja kidogo, ilikuwa inaitwa ISO KD. Ilikuwa ni ISO KD. Now hii wala simlaumu KD, it's not KD, ni Steve Kerr. Steve Kerr tangu apate KD ni bonge moja ya mfungaji. Anybody akimpata katika timu yake, of course atakuwa na rely kwa KD kufanya vile. I think sasa hivi Steve Kerr anakuwa very complacent, anajua nikitaka kufunga naye KD, KD ata shoot over anybody, KD anaweza kufunga dakika yote. I think ana rely a little too much kwa KD and sometimes inakuwa vile vile. Tukiangalia kuna ile mechi ambayo Stephen Curry alikuwa na 48 points. Mwishoni aka draw up a play ya nani, ya KD, mpaka KD akasema, "No man, twende kwa nani, kwa Stephen Curry, he's the one that's hot right now."
Kwa Curry, kwa Steph.
Ndo akabadilisha pale. Several times wanasema nani, wachezaji hata wengine walikuwa wanasema we do rely heavily kidogo kwa nani, kwa KD, especially game ikiwa mwishoni, plays zinatengenezwa vile, sio we, plays zinatengenezwa vile, ndio inasemekana kwa chini chini. So I don't know, mi naona kuna matatizo kidogo na Steve Kerr. I think katika coaching, hata wakati walivyokuwa wanapata matatizo na nani, Golden State Warriors walivyokuwa wanafungwa, kuna some Steve Kerr yuko suspect.
Kwangu mimi yuko suspect kidogo. Mimi namuona Steve Kerr yuko suspect.
A coach who has won three of the last four championships is suspect. Come on.
Kwa sababu everything iko vizuri, ikiingia kwenye matatizo mimi naona kuna certain things anavyofanya ni suspect kidogo.
Karabani. Ah.
But Karabani.
I think when this season was beginning, nadhani tulisema kwamba mojawapo ya challenges ambazo Golden State watakuwa nazo mwaka huu ni to keep up the excellence that they have had for the past 4 years.
Aha.
Ndio.
We really expected this to happen.
Yeah.
So it's not a knock on Steve Kerr. I think inatokeaga tu.
Inatokeaga.
Alafu besides, this is the time ambayo utakuwa unajaribu vitu vingi tofauti tofauti. And saying kwamba Steph ana shoot sijui shots tatu au nini, it's because there are others who are scoring. If there was no one scoring and Steph is going with three shots, that would be crazy.
Exactly.
No, I'm talking about down the wire.
But even Steph himself,
I'm talking about down the wire. Golden State.
Steph has been, there have been many games ambazo mwishoni Steph has been hurt and has carried the team. Na games
No.
Exactly.
zingine Durant is winning the game.
No.
Games zingine Klay anashinda.
You're not understanding. You're not understanding. Umeiona ile game ya Celtics. Five possessions. KD anakuja peke yake analilipua ile pale.
Because he was scoring.
No, he wasn't.
No, but
Amekosa. No, he wasn't. Amescore mara moja katika nani, the four other attempts amekosa.
lakini how did Steph shoot in this game?
Huh?
Na he wasn't so good. So saying kwamba
No. Umeona, he shot over 50%. He shot over 50%.
from his loved shots from three?
No, alikosa katika first quarter ndo alienda vibaya. Kuanzia second quarter he was hot. He was hot alafu akaacha kushoot.
But hold up, Karabani. The Warriors actually wound up winning the game. So I don't know how much.
Right.
Yeah.
So yani bado nashindwa kuelewa yani why you're putting so much blame on Steve Kerr.
No. Kitu nachosema
On Steph, yeah.
And to your point ya kwa, and
one I am saying, ngoja samahani kama kitu nachosema isingekuwa close katika fourth quarter walivyoanza ku trim away the lead, ilikuwa inaitwa ISO KD time mpaka Iguodala one time amekuja with the ball, alimuona KD akaacha akampa Klay. Klay ndo made that shot and he made it after KD amekosa two in a row.
But lakini do you think any, let me put it to you this way. Kusema kwamba that the reason Steph hakupata shots was because ya the coach na kwamba anampelekea KD the ball, I think is also kwa yani unaondolea credit kidogo Boston, because Boston also played very good defense.
Exactly.
They did not, yani one of the things they actually did was denying nani the ball, which yeah, Steph the ball.
Steph. Yeah.
And ukiangalia
Durant looks like a mismatch.
yani Durant, yeah, yani Durant actually got pretty good shots. There was some that he came off a pin down and got a, I mean, and then shot a two. Aka nini, he got fouled on a 3-point shot pale mwisho, and then he hit three threes.
Yeah.
And he hit three, I mean, yeah, three straight free throws.
Three free throws.
So mimi nafikiri yani the reason kusema eti kwamba why didn't Steph shoot that much is, mimi kwangu mimi nilivyoona, it was also because Boston made them adjust.
It's not
Yeah.
Lakini when teams do that, this is the exact reason why they went out and got KD for situations kama
Okay,
Yeah.
hizi.
hold up, hold up, hold up, hold up. I am not talking about just one game, and I'm not talking about this specific game iliyotokea, lakini hii imetokea ambayo trend naiona, ambayo trend namuona ambayo nani Kerr anakuwa complacent, ana defer kwa KD inavyoenda pale.
It's the game plan.
Warriors, no.
Mi kusema ukweli,
It's not just deferring.
Warriors wako at the optimum.
me, I'll
No.
It's the game plan.
disagree.
Warriors wanakuwa katika optimum level wakiwa wana move the ball.
I do. I disagree as well.
I'll disagree.
Warriors wanakuwa kwenye optimum level, sio wakiwa wanaenda kwenye ISO.
I'll
Anyway,
I say no. Labda Watanzania
disagree.
tutaongelea zaidi hapa.
watatuambia, but nah.
Na hii
Well,
Nah.
tunaenda, hii
that
This team is on a 10 game winning streak.
hapa tunaendelea.
ball has moved the last couple of games.
Anywho, inabidi twende, inabidi tuendelee.
10 game winning streak, man. 10 games.
Yes, na wanashinda wakiwa wanashinda wakiwa wana move the ball.
And they are complacent. Come on.
Wanashinda wakiwa wana move the ball, sio wakiwa wanacheza ISO.
Kwa hiyo na hiyo jana walishinda.
Yeah, but the other teams
The other team forced
Huh?
weren't
them to do that.
Yes, walikuwa ndio mwanzoni kote they were moving the ball.
forcing them to move the ball hivyo.
No.
Wame lose the lead wakiwa wanafanya nini? Wanacheza ISO.
Come on. Come on, man.
Wame move the lead wakiwa wanacheza ISO.
They lost the lead because of defense, because of the
It's almost kama, were you watching the game? Because the defense
Yeah, the other guys play.
defense that was being played.
The other guys play.
against who? Against KD? Against KD.
Yani hapo unavyolalamika, yani it's like you're making it sound like the Warriors beat themselves. Yani kwamba yani that they were playing pretty much peke yao.
Yeah. They are playing against a very good team.
They played against a very good defensive team.
Dakika, no. Mwishoni kabisa that ball wasn't moving. I'm not talking about the whole game.
Yeah.
I'm talking about fourth quarter ambao wamepoteza lead yao mpaka game ikawa close.
Oh. So
Anywho, We gotta move.
Yeah.
So fire Steve Kerr.
Ile maneno, I don't know, sijui mko mnaangalia nini. Sixers against, it's not about fire, it's not about firing Steve Kerr.
Steve Kerr out.
Pale mimi naambia watu wengi sana wanampa a lot of credit, lakini nimemwona Steve Kerr ni suspect.
He's earned his credit.
Ni suspect. What credit?
Four finals in a row, three
The
What credit?
championships.
guy got you out of four finals and you have three chips.
Four finals in a row, three championships.
Yeah, I think
Come on.
Nah, fire him.
unajua it's a situation.
We'll take him. Shoot.
Who said anything about firing?
Just swap him.
Yeah.
Take Luke Walton. We'll take him.
Huh? Who said anything about firing?
We'll take Luke Walton. So you're saying he's suspect.
He's suspect. Yes, he is suspect.
Come on.
Tunaendelea.
Suspect in the win.
Sixers against Spurs. Tumeona Sixers wakija wakichukua this one. Embiid alikuwa ni game time situation. Eventually akacheza akaondoka with 33 points, 19 rebounds, na Sixers wakaondoka 122 to 120 kushinda the Spurs. Tuanze na wewe.
Yeah, this was also a very tight, nice game. Rudy Gay, man, what happened kwenye ile foul pale mwishoni kwa JJ Redick when they were yeah, the 4-point play, they were up by 3 and I don't know.
Ile 4-point play.
Anyway, ndo hivyo defense inavyochezwa hivyo, but that was crazy.
It happens. See, so
But it was a good game for the Sixers, I guess, and even for the Spurs. The Spurs, all their starters were in double figures.
yeah.
Well, we had Ben Simmons getting his triple double. By the way, this guy is balling really well these days. Ukiacha ako ka jump shot,
Ben Simmons, if kama hao macoaches wanaochagua All-Star reserves wasipomchagua Ben Simmons as an All-Star, fire them all, man. Seriously. Fire them all.
He'll be there. He'll be there as an all-star.
Wote.
You're no doubt. But yeah, they had really good guys coming off and playing. Landry Shamet played really well, and of course TJ McConnell and all those guys.
Yeah. Played really well na sindio yeah.
So yeah.
Wilson Chandler na ile block pale mwisho also as well. That was big time.
Yeah. But DeRozan, right?
Yeah, exactly.
But they also played some really tough defense down the stretch.
And then Simmons could deflect.
The last 2 minutes, I think the Spurs did not score a bucket.
Yeah.
Kwanzia walivyokuwa 120 up, 120 114 mpaka mwishoni hawakufunga kabisa bucket yoyote. So that was good.
Right.
I think in this game, the one thing that stood out to me was the three-point shooting. Yani the Sixers actually shot 47% from the three. Ukizingatia kwamba hawana shooters kabisa, yani. Lakini anytime you get a game kama hii that goes down to the wire, it's yani it makes for very entertaining basketball. There's I mean, and there's really not too much you can say. Anytime you get a game like this, it's entertaining basketball. Kwa hiyo, kudos to the Spurs. They played very good defense dakika za mwisho, and they pulled the game out. So, yeah, the Spurs, sijui, I don't know what, yani sijui kinachoendelea kwa.
Okay.
I think this hii ni ka period fulani hivi ka transition ukitoka from ile era ya kina Manu na nani into hii ya LaMarcus na nani na DeRozan. So bado yani I think bado kuna growing pains hapo kidogo, but yeah, they'll do okay.
Yeah, DeRozan.
All right. Mimi sina mengi sana kuweka katika hiyo hapo. I think you guys already covered na muda wetu unavyotukimbiza tukimbia katika Rockets against the Knicks. Tunamwona James Harden ambaye anaendelea na streak yake ya point 30 plus katika mechi. Sasa hivi ameshamwacha Michael Jordan na Kobe Bryant, anamfukuza tu Wilt. Wilt ni number 1, number 2 na number 3. Yeye kwa sasa hivi yuko number 4. Ana 23 mpaka sasa hivi. Wilt ya namba 3 ni 23. Alienda mpaka 65.
23.
Damn.
Ila ya namba 65 games over 30.
It's like a whole season.
Right. Well, anyway, tumemwona nani James Harden ameondoka hapo with 61 points against the Knicks. Tuanze na wewe hapa. Na kushinda hii mechi, of course walishinda 114 to 110.
61 points, 15 assists, 4 rebounds, 5 steals. Very bad shooting from three by the 25% from the 3-point line.
Lakini ndo tumemwona hiyo game nyingi sana ziko hivyo hivyo.
Oh yeah.
Ziko hivyo.
That I was just gonna say that Harden ni mchezaji mmoja hivi ambaye yani anakuweka sehemu fulani ambayo sio mzuri sana, sababu anafunga sana, lakini scoring from a volume of effort. Yani unamtegemea yani ashoot 30 shots kupata, I mean, it's just too much.
Yeah.
But he's really good. He's perfected that step back three where he gets all the 4-point plays. But yeah, this game was I was surprised by the Knicks by the kuwa this close. I didn't expect it to be this close. 4-point game. Vijana wao naona walicheza cheza, lakini At the end of the day wakaishia kufungwa. So kudos to Harden ambaye amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wamefunga points nyingi kwenye Madison Square Garden, kwenye huu uwanja.
Katika muda mfupi. Yeah.
Yeah. So
Alikuwa one shy of the record ya Kobe ambayo ilikuwa ni 62 points, eh?
62 points, yeah.
Yeah, exactly.
So him is 61. Steph has 50, 50 what? 50 something.
Yeah. Kobe has 62, Steph sijui ana 50 ngapi, Michael ana 55, so yeah.
Yeah.
Mimi kwenye hii game kwa kweli nilishangaa that it took 61 points kuwafunga the Knicks. Yani, I mean, it's the Knicks, for God's sakes.
They have nani?
Hawana Porzingis, hawana mtu, yani wana nani?
They have nani? They have Frank Ntilikina. You know that guy?
Yeah. Wana Frank Ntilikina, wana nani, wana who's this
Ntilikina. Hardaway?
yeah, na Tim Hardaway Jr.
Tim? Yeah.
Mimi kwa kweli hapa yani ninachoangalia ni kwamba I think I mean, Harden, yes, yuko katika tear kubwa sana, lakini they can't go anywhere with him playing like this. And akiendelea kucheza hivi msimu mzima, come the playoffs, round ya kwanza, I guarantee you wanatoka.
He'll burn out.
And I think kitu kingine pia ambacho unaangalia, kwa sababu I think we saw Chris Paul kwenye game ya jana alirudi wakashinda. Was it against the Magic? Oh, sio?
Yeah,
Yeah, against the Magic.
It was against the Magic.
against Orlando.
And they got lucky on that one.
Exactly. Kwa mimi nikiangalia, afu nikiangalia ule mkataba ambao Chris Paul alipewa at the end of last season, naanza kufikiria kwamba $160 million for 4 years, huwezi kuadd mchezaji yote mwingine. You let go, yani ili kumsign Chris Paul ilibidi umwachie Trevor Ariza na umwachie Luc Mbah a Moute. Kusema ule ukweli, I think the Rockets wanaweza kaja kuregret kumpa Chris Paul hiyo hela. Sio kwamba, and Chris Paul is one of my favorite players, and I don't want to say mtu asipate hela yake, but yani wamejibana vibaya, na wakiendelea hivi wataendelea yani Harden will burn out.
Wamejibana vibaya.
It should not take effort. Yani game kama hii Harden, yani baada ya third quarter anatakiwa awe bench.
Okay.
So that fact that ilibidi a score 61 points to beat the Knicks tells me kwamba kuna tatizo kubwa tu.
Okay. Ngoja mi ni jump in kidogo. Mi nataka niingie leo nikupigie figures tu katika Mr. Harden. Field goals attempts mpaka sasa hivi ana 608. The closest one yuko katika 400.
Jesus.
All right?
Jesus.
Katika free throws ameattempt 547 mpaka sasa hivi. Turnovers amewaacha watu wote. 254 turnovers mpaka sasa hivi.
Jesus.
The closest one, yeah, anaenda almost 7 point something turnovers per game.
Yep.
The closest one yuko, yes.
Seven. So for every 30 points anazofunga anagawa at least 14.
Yes. All right.
Plus minus yake ikoje?
Plus minus yake actually ni nzuri tukiangalia, ngoja.
But it must be good.
Kwa sababu anashinda.
Kwa sababu anashinda.
Kwa sababu
And
Yeah, kwa sababu
anashinda.
wanashinda akiwepo.
anashinda, yeah.
So
Plus minus iko poa.
But those are horrible stats.
horrible numbers.
Minutes, yeye ndo ana lead the league, anacheza 37 minutes.
Ah.
Points per game yuko 36 mpaka sasa hivi. Usage rate yake.
36 points per game.
Huh? Yes, 36 points per game sasa hivi.
36 PPG and a first round exit.
Usage ni 40.6. Offensive win share ni 7.0. Huyu jamaa ni anafanya kila kitu. Kuwa ana numbers kama hizi hapa, sio katika 60 points, 40 points, 30 points, anaendelea katika ile pale. It's expected. Na unaenda kucheza against the Knicks. Come on, it's the Knicks sasa hivi. Kufunga hiyo hapo 61 points. It's not the Knicks ambayo Michael Jordan alienda against.
Naelewa.
Sitaki kuchukua anything away kutoka kwa nani, James Harden. Kitu anachonishangaza mimi hapa ni kusustain kucheza katika hii hapa. Iko ndo kitu anachonishangaza. Lakini everything else, I mean, what do you expect?
But Karabani, kwa Houston timu yake ilivyo ile, do you honestly yani wewe uli expect kabisa, yani ningekwambia leo, oh, tonight the Rockets wanaenda wanacheza against nini, the Knicks, yani wouldn't you say kwamba, oh, that's a W, yani automatic, yani kwamba ni a W?
Ndio hivyo, it's a W.
Exactly. Na ndio wamepata the W, but it was 140 but by 4 points.
By 4 points.
We ile si ulitegemea yani that's one of those games where unajua kabisa hapa quarter ya tatu unapumzika.
Double figures.
Anatakiwa kwenda kupumzika, yes.
All right.
Exactly. So that tells me kwamba the Rockets got up.
Wana bonge moja ya issue.
Houston, we have a problem.
Exactly. Ngoja tukimbie, muda wetu sio mzuri sana. OKC walienda against the Bucks. Tumeona kwamba Bucks walienda mule ndani wameshinda 6 games, ikawa snap by OKC. OKC sasa hivi na wenyewe wanaendelea nao na ni chao kile kimoto chao kisicho kimewaka.
Wako katika 5 game nani win streak mpaka sasa hivi. Yes, OKC 118, Bucks 112. Tukimbia haraka haraka katika this one.
The custom triple double from Russ.
Yes.
Hiyo siku hizi tunaitegemea sijui kama kitu gani. But yeah, it was a good game. I liked Nerlens Noel defense on Giannis.
Giannis.
That was crazy. But yeah, overall it was a good game. Giannis alikuwa na point zake 27, I think. PG had his 36 points. He's playing very well. Deserves his All-Star call-up, although tutaiongelea baadaye. I think Davis had to be in there, but yeah. But it was good, yeah. We had all the starters were Bucks wakifunga na nyeni double figures, but on the sides ya OKC, having somebody like Schroeder coming off the bench and playing that well, scoring 20 points and such, so that's really, really, really good when you have an assassin like PG in your team. So yeah, I enjoyed the game.
Yani kwa kweli I couldn't agree with you more. Yani OKC ukiangalia walivyoanza msimu na mpaka sasa hivi, yani it's like yani yeah, ni kama usiku na yani usiku na mchana kabisa.
Day and night.
And the biggest difference mimi naotoa is one yani is one focus on defense. I think sasa hivi aren't they the number one defensive team in the league?
Number one. Right. Right.
They are long, they are big, yani at every position they can literally switch kila kitu. And offense yao yani is balanced. Like led of course by Paul George, ukianza na Russ Westbrook and Dennis Schroeder and Steven Adams vile vile. Lakini the real key hapa is Paul George. Yani Paul George 27 points a game, yani superstar status sasa hivi. So yeah, and they beat a very, very good team. Yani the West, yani yeah, the Western playoffs are going to be very interesting mwaka huu with OKC.
Amazing.
It's good to see OKC back katika the top tier ya teams in the West.
Oh, yeah.
All right. On that note, tunakimbia kidogo katika break. Usiondoke, we'll be right back.
Yep.
Alright, kama umetujoin katika kipindi chetu ambacho tunakipenda vibaya sana, kipindi cha Hoops ambao we talk about basketball all over the place. So leo niko hapa na Eric na Mose, the whole gang is here.
Yeah.
Najua mwaka huu tumeanza kidogo kidogo, unajua yeah, kama vile staggered picks, mmoja anatokea mwingine anatokea, but anyway, umenielewa. That's right. Tunakimbilia sasa. Umecheki hapo.
Staggered picks.
Tunakimbilia katika hot topics sasa hivi. We gotta run katika hot topics. Katika hot topics, the number one topic inao blow up vibaya sana sasa hivi katika nani? Katika mitandao.
But Karabani, sorry, I think inabidi waambie watazamaji kwamba asubuhi tulikuwa tumeshaeka kabisa topic zetu ambazo tunaongelea, and then around mchana mchana hivi libomu likadondoka, toweni haya yote mengine.
Ikabidi tubadilishe. Ikabidi tuje na topic ambayo ina blow up sasa hivi the net.
Exactly.
Oh yeah.
Ni kwamba AD au Anthony Davis, nisema Anthony Davis amewambia Pelicans kwamba ata sign the big contract, anataka kwenda kuchezea timu ambayo ita compete for the chip. Leo kuna matatizo leo.
Yani hayo maneno yalivyokutoka mdomoni kama uamini vile.
Hataki.
Nakwambia hapa matatizo. Ana mpango wa kusign Rich Paul, agent wake ambaye ni the same agent wa LeBron James, amewambia the Pelicans kwamba don't you know no good.
Whoops.
Huyu blaza arudi, anataka kuingia mitini, anataka kwenda compete kushinda the championship. So tuanze na wewe hapa.
Kwanza ushaisema yani, eh? Rich Paul yuko pale ambaye ni agent wa LeBron na wachezaji wengineo. Na Rich Paul ameweza kuiambia organization ya Pelicans kwamba huyu mwenzao hana mpango wa kusign nao extension. Kwa hiyo either wamtrade saizi au wamsubiri wakati wa akiwa free agent aondoke bure. So Lakers, here we come. Dogo anakuja nyumbani. It's amazing, good times for the Lakers.
Angalia kitu cha mimi sina la zaidi la kusema zaidi hapo kwamba Anthony Davis anakuja Lakers. Watanzania wote mjue, mwaka jana niliwaambia LeBron, this time I'm telling you Anthony Davis is coming to the Lakers. La La Land baby.
Subiri wa mtrade to Milwaukee, mtacheka.
Hawana nani ya kutosha ya kumchukua, watafanyaje?
I think labda tuwape watazamaji just a little bit of background.
Oh yeah.
Anthony Davis mkataba wake currently ni kwamba yuko chini ya mkataba kwa msimu huu na msimu ujao. Mwishoni mwa msimu huu yuko eligible kusign mkataba wa miaka mingine 5 ambayo inaweza kumlipa dola 240 kwa miaka 5 inayofuata. Yani, kwa hiyo kitendo chake cha kuambia timu kwamba sasa hivi kwamba sina mpango wa kusign hiyo, ya nini, hiyo extension, ina maana kwamba hata mkiniachia nibaki mpaka mkataba wangu uishe, nitaondoka na hamtapata kichochote kwa ajili ya yani in exchange for me. Kwa hiyo bora mni trade sasa hivi ili angalau muweze kupata assets ambazo mnaweza au wachezaji ambao mnaweza mkaendelea nao. So hiyo ndio background. Kwa hiyo kwa kitendo cha kusema sasa hivi kwamba anataka kuwa traded inawabana the Pelicans in two ways. The only two teams ambazo wanaweza seriously waka trade, waka engage katika trade talks kwa ajili ya Anthony Davis ni Boston na LA.
Boston can.
Boston wana tatizo moja tu, ni kwamba but Boston can only engage in trade talks off season ikishafika, kwamba Kyrie akisign mkataba wake mpya ndio sasa wanaweza wakatrade wachezaji wengine wakampata huyu, kwa sababu Kyrie, kuna sheria ambayo inasema kwamba huwezi kutrade kwa designated players au kwa maneno mengine superstar players wawili katika msimu huo nini at the same time.
Mpaka Kyrie.
Kwa hiyo inabidi kama the Celtics wanataka waingie, ina maana the Pelicans wanaweza kusubiri mpaka mwishoni mwa msimu, ila hatujui sasa Anthony Davis kama amewaambia kwamba ningependa kwenda kwa timu hii hapa ambao hata wakitrade kunipata ndio nitasign nao mkataba mrefu. Kwa kama amesema kwamba nataka kwenda to the Lakers na hawa yani, and that's the only team ambayo nitasign nao kwa muda mrefu, that means kwamba Boston wenyewe hawatataka kuingia na kugive up assets zao kumpata Anthony Davis kwa msimu mmoja na nusu. So hiyo, that is what makes this interesting kidogo. Alafu the trade deadline ni ndani ya siku 10, kwa February 7th I believe or 8th I think ndio the trade deadline. Yani ni ndani
7.
Ni the eighth, ni the eighth, the eighth.
ya yani, yeah, the 8th. Kwa ndani ya the next 10 days Anthony Davis yani inabidi mkae, yani tukae tuangalie how this unfolds, whether atakuwa traded by the deadline.
They have to make sure. Na hajasema wapi anataka kwenda.
Na well, mpaka sasa hivi hajasema, lakini leak sasa hapo leaks ndio zitaanza kutoka nafikiri.
Hajasema. Tutaanza okay.
Kuna kitu kimoja nacho umesema, naona umebase sana sana kwa yeye, kwa AD, hawajasema kidogo kwa Pelicans. Pelicans na wenyewe wasingependa kumtrade kwa Lakers because una trade kwa competition kule kule West.
Come on.
Sorry, Karabani.
Right?
Karabani, naomba nikucorrect. Competition implies kwamba hata pamoja na kwamba wana AD they are competitive.
Na wenyewe
They're not.
Yeah, they're not.
okay.
They're not.
No.
Come on. It's not competition.
Yani hawako competitive, hawako competitive.
Nakuelewa kitu unachosema, lakini no team inapendaga kumove their asset ambayo wanajua kwamba itakuwa na ubamiza wenyewe, hata wakienda katika rebuilding wanajua katika position ambao wao watakuwa wanashindwa kumove forward. Ukiangalia ila, lakini sasa hivi kuna vitu vya hawana choice, lakini kwa kujua kwamba hawana choice ni kitu kimoja kinatokea, utakubali kweli kumtoa kwenda kuchukua na assets unaopata kutokea kwa Lakers, watakuwa katika position ambayo wewe in the next 4 years, 5 years utarudi katika contention ya nani ya chip, au ukae upoteze kabisa, umpoteze, aha, na wenyewe Lakers wamkose, ili wote mkose mweze kucompete pale pale.
Hawana choice. Yeah.
Aha.
Lakini kitendo hicho cha kusema eti kwamba basi tusimtrade tubaki naye hivyo hivyo, unaleta yani kama unazidi kuongeza tension katika locker room yako.
Friction.
Hata pamoja na kwamba bado mnafungwa sasa hivi, mtaendelea kufungwa zaidi. The players that are there won't even want to play. And let's be honest, wakisema eti kwamba yani kwamba hawataki kumtrade to the Lakers, yani kibiashara it's a bad business decision, kwa sababu yani ni kwamba yani ni kama vile yani una pride fulani hivi, au si yani siwezi kumwachia yani nini afanye anachokitaka, and it would be really stupid kufanya hivyo. So eh?
Well, ndo GMs unafanya hivyo. Number one, huh?
No, not all no, not all GMs, not all GMs.
Not all GMs naelewa, lakini
Afu kumbuka the nani sijui ni Barkley au sijui ni nani, ni Stephen A. Smith alikuwa anawatania, wamespend hela yani on a new arena, sijui the Smoothie King Center, sijui nani.
ndio sasa hivi niko
Smoothie King Center.
Sasa blaza, Sasa wewe ukisema eti kwamba kuliko umpate, let's say kwa mfano, the likes of Lonzo Ball au sijui Zubac na nani, upate timu ambayo ni young na ina uwezo
Ukae naye mpaka aondoke. Brandon Ingram, sijui nani, wa kupambana.
wa kuleta watu nini, kujaza hiyo arena yako mpya, unataka umwachie jamaa aondoke hivi hivi, utabaki na Julius Randle sijui na nani. Hiyo smoothie, nani atakunywa smoothie zote hizo?
Okay, ndio kitu, tena kitu ulichosema ndio iko mimi nilikuwa nataka kujump in. Ni nzuri kweli, ukimuondoa AD sasa hivi hautajaza Smoothie King sasa hivi. Lonzo yuko na tatizo.
Exactly.
Ukimweka AD anakuwa ananuna, wanafungwa, lakini watu bado watakuja kumwangalia AD. Na
Akinuna.
Akiwa amenuna.
ngoja nimalizie.
Okay.
To still be negative, eh?
Ngoja nimalizie. Lakini you're putting yourself in a position, kuna wachezaji ambao wanakuja wakina Zion na wakina nani, unaweza kutank all the way kuprocess.
Although tanking siku hizi haisaidii kwa sababu yani chances, zile probabilities za timu tatu sijui au tano, yani zote ziko sawa
Zile probabilities zimepunguzwa. Yeah.
Ziko
sawa, ziko sawa,
Ziko sawa.
sawa, naelewa, lakini at least you're putting yourself in a position hapo una chance kidogo, na AD naye atakuwa anacheza mpaka hapo baadaye.
yeah. Baada ya Zion kuna nani?
I mean,
Baada ya Zion kuna nani?
kuna Barea.
Yeah.
RJ, oh, wait, RJ Barrett, kuna nani tena?
Yeah, kuna RJ, yeah.
Kuna nani tena?
Well,
Yeah, exactly. So you're tanking wewe the Bulls, sijui na nani wengine wote mna tank, the
We'll have
lakini
Knicks wote mna tank ili mpate Zion.
But one thing though ambayo mi naona hapa, jinsi ambavyo AD amefanya huu mchakato wake, walikuwa wanasema kwamba kwanza aliongea na wachezaji, yeye mwenyewe aliongea na wachezaji wenzake.
Tena aliwaambia.
yeah.
Aliwaambia kabla ya tangazo alijaenda, aliwaambia kabisa, "Bwana, mimi I will not be with you guys, yani kabisa, whatever happens huko mimi nitakuwa naondoka, sitabaki hapa." And from then ndio taarifa zikafika huko na zikaja mpaka zikasambaa. So at least to the players side, that ile hostility fulani inakuwa imepunguzwa kidogo kutokana na ile forthright outcoming yake alikuja na kuambia, "Bwana, it's like this and like that."
Yeah. But and by kitendo cha kuwaambia means I think ana expect fully kwamba ndani ya hizi siku 10 hatakuwepo.
So ataondoka.
Because if they fail to trade him, oh,
Well, that's even better.
ndio.
Ameshaongea na wachezaji wengine, kwa that means hata asipotolewa, there's still love.
Hivi, yani kutakuwa na shida.
No, okay.
Lakini if I may ask, even if it's the Lakers, who do you, yani, do you give up Kuzma? Do you give up all right, Ingram, Ball?
Ingram,
Kwa sababu they will want Ingram, Ball, Hart na nani, na Kuzma.
Zubac. No, Kuzma is not going anywhere.
Kuzma na Zubac, that's five players. But now and also kumbuka lazima katika trade yote Kentavious Caldwell-Pope lazima awe traded na lazima akubali kuwa traded just to make zile mahesabu ya mishahara nini kubali.
Are you willing? Yes. Right, yeah, kubali.
Na wakisema eti tunataka wachezaji watano, I think it'll be 5 for 2. Kwa hiyo itakuwa Anthony Davis na mtu mwingine if the trade is to the Lakers.
Right.
Unamtoa nani kwenye timu yako huku to make room for these five players?
Yeah, you can still bundle the future draft picks and all that.
And if you give up wachezaji wote hao, who else is going to play?
The team is skin.
Yani kwa hiyo it's yani ndio itaishia kuwa mambo ya Miami tena, where let's say in the off season wakiweza let's say kwa mfano wakimpata AD, waongeze na mchezaji mwingine in the off season, one of these other free agents, hela unaobakiwa nayo kuweka kufill out
The team becomes skin. I mean, you can give up, you can inakuwa hakuna.
Inakuwa tatizo kweli.
roster yako inakuwa tatizo.
Inakuwa tatizo kweli. I'll tell you one thing.
Yeah.
Tanzania, mimi katika hii kitu najua nasema nachosema, I was completely wrong katika hii kitu. Ukianza katika season, najua every indication ilikuwa naondoka, lakini something mi kichwani kwangu ilikuwa inaniambia kwamba AD ataenda old school on me, atangania kubaki kule na kumake something katika kule. Yani kuna sijui, nilikuwa
If they won,
Yeah.
nataka tu hiyo tuseme.
kama wangekuwa wanashinda,
Watu wengi lakini pia walisema, yeah.
Yeah.
I'm sure you would be thinking otherwise.
Watu wengi lakini walisema kwamba huyo anaondoka ila haitakuwa msimu huu. Yaani msimu huu yani atacheza and then he demand atawaambia during the off season.
Yeah.
But there was not any, but yeah.
Kama wangekuwa wanashinda ingekuwa otherwise, but they're not winning.
Let him go.
Okay. All right. On that note, inabidi tukimbie katika break again. Usiondoke, tutakuwa right back na tutakuwa na Bahati Mgunda. Coach Bahati Mgunda atakuja kutujoin. So don't go away. We'll be right back.
Alright, kama umetujoin, tuko hapa studio leo, niko na Eric na Mose kama kawaida, the whole gang is here, na sasa hivi tuna jump in kukimbilia mikoani Tanzania kujua what's going on kule. Tutakuwa na Coach Bahati Mgunda akipiga rounds na kutafuta new talent na kuona new talent na kucheki tu basketball huko kule. Tucheki naye basi. Alright. Ngoja. Kabla hujamkimbilia kule katika kwa Bahati Mgunda, right? Mi ningependa kuuliza nyinyi one thing. Do you think katika talent iliyokuwa tunayo hapa Tanzania, right? Majority of it inatoka mikoani. Do you think coaches wengi na wenyewe wanatembeaga mikoani kuwapata kule au talent ni mpaka ije Dar es Salaam ndo tunaipata?
Coaches wachache ambao wana msukumo wa kufanya hivyo, wa kwenda mikoani na kutafuta talent, na Bahati is one of them. Ameweza kuleta wachezaji kadhaa kadhaa mjini hapa, ila wengi maybe because of lack of resources, sio kwa sababu hatutaki au vipi, lakini kwa sababu ya kukosekana kwa resources, watu wanakuwa wanashindwa kwenda huko kuzunguka na kutafuta vijana ambao wana miili au uwezo wa kuweza kuja kucheza kikapu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaishia kufanya shughuli, karibu asilimia kubwa ya shughuli za kikapu hapa hapa mjini. Lakini otherwise kama resources zingekuwepo na organization ingekuwa nzuri kidogo, na uhakika a lot of good coaches out there wangekuwa wanaweza kusafiri na kwenda mikoani kutafuta talent.
Okay.
Yeah. Me, I think okay, I think maybe zamani kidogo unakuwa una watu ambao wana, oh, Bahati's on the line?
Oh, Samani, I think we got him. Coach Bahati.
Yeah, sure.
Coach.
Halo.
Habari yako bwana?
Salama tu, habari za siku mbili tatu.
Habari huku nzuri tu bwana. Tuko Dar es Salaam. Wewe kwanza uko wapi?
Ah, bwana mimi niko Dar es Salaam, niko nyumbani tu.
Ah, kumbe ndio umerudi tayari, uko hapa hapa?
Karudi leo.
Yeah, niko hapa hapa, nimerudi kwenye saa 10 10 hivi jioni.
Well, welcome back.
Yeah, thank you, thank you. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri bwana. Niko hapa na Eric na Mose na tutaka kujua bwana, tutaka kujua huko mikoani tumeona nini huko mikoani.
Okay. Ah, kwanza nimshukuru Mungu tu kwamba nimesafiri salama, nimerudi salama.
Ndio.
Na safari yangu ilikuwa tu ni ahadi yangu ya muda mrefu, nilikuwa nikiendelea kuwasiliana na waheshimiwa wanafanya programs wa Mbeya, baadaye nikaenda Kiwira. Nakumbuka wale vijana wa Kiwira, hata nyie mshawahi kuonyesha programu yao hapo.
Aha.
Kwa hiyo mimi bahati nzuri nimefanikiwa, nimefika, nimeonana nao, nikaenda Tukuyu, nimetoka Tukuyu nikaenda Sumbawanga, Sumbawanga nikamalizia Iringa.
Aha.
Kwa hiyo nia kubwa ilikuwa ni kuendelea kutengeneza connection, kuwasiliana na hao watu ambao wana run youth programs ambazo kwa kifupi nimekuwa nikizifuatilia sana, na pia kama national team coach nafikia na jukumu la kujua nini kinaendelea sehemu yoyote ile. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni ziara ya kibinafsi, lakini wakati huo huo ikiendana na majukumu ambayo ninayo.
Ndio.
Yeah.
Okay, tulikuwa tunaongelea kitu hapa kabla ya kupata wewe katika simu. I mean, kwanza number one, kitu unachofanya hiyo hapo ni poa kweli kweli. Lakini umesema umeenda kibinafsi, kwa hiyo funding yote ni funding kutokea kwako wewe.
Sorry?
Nasema huo mfuko wa kusafiri kwenda huko kote, hiyo pesa imetoka mfukoni mwako.
Yeah, nimejilipia mwenyewe, na kingine kizuri ni kwamba hawa waheshimiwa nilipokuwa naenda, kuna wengine walikuwa wananisaidia kwamba wananiweka sehemu ya kulala, kwa hiyo angalau ilikuwa inapungua hivyo, lakini asilimia kubwa ni gharama zangu tu mwenyewe.
Okay, interesting. Kabla mimi sijakuuliza maswali, ngoja hapa kuna ndugu zangu najua wanataka kuuliza. Mi maswali yangu yako mawili nyuma, eti nyuma, mwishoni ndio nitakuuliza.
Okay.
Tuanze hapa na Mose. Mose.
Yeah, coach, mambo vipi?
Ah, salama mzee, habari za siku bwana?
Ah, safi safi. Sasa mojawapo ya maswala ambayo huwa yako kichwani kwa watu wengi sana ni
Nakusikia mbali sana, sikii vizuri.
okay. Mojawapo ya maswala ambayo yako kichwani kwa wapenzi wa kikapu wengi sana ni upatikanaji wa next generation ya players kutoka all over Tanzania.
Ah.
Sijui uko ulikotembea, mwamko ukoje kwa vijana wadogo hasa 12 and below. Sijui kama umeweza kuona chochote ambacho kinaweza kikatupa mwangaza wa kuweza kupata vijana wengine huko mbeleni.
Labda nianze tu na Mbeya. Mbeya kidogo hawakuwa na program za watoto, lakini nimebahatika kuona wachezaji ambao ni potential kwa wawili watatu hivi, kwa wale ambao walihudhuria, lakini naamini kwa mazingira jinsi yalivyo pale Mbeya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata wachezaji wengi, kwa sababu hata ukizunguka zunguka mitaani huko unaona vijana wenye afya zao na miili yao, na naamini wanielewa ninavyosema hivyo. Nilivyoenda Kiwira kwa yule bwana mzee yule kina Boaz pale ambao wana uwanja ule wa vumbi, lakini waliwekaweka kokoto na nini, yani wako tayari kujenga, na hii nitoe wito kwa watu wengine wakitaka kuwasiliana nao. Kwa jamaa wanachohitaji ni simenti tu. Pale kuna vijana wengi, kuna vijana karibu 6 7 ambao nimewaona wanacheza, wako shule ya msingi. Au ukiangalia ni kwamba kama wanapata mwendelezo mzuri wanaweza kufika mbali sana. Tukuyu pale penyewe tatizo kubwa ilikuwa ni mipira. Kwa wanaongea tu kwamba bwana hatuna vifaa, lakini tujaribu kuongea nao. Kwa hiyo sikubahatika kuona wachezaji, ila nilifanya tu meeting na coaches ambao wanadili pale kwenye uwanja. Kwa Sumbawanga wako vizuri, na huyu bwana Hamisi Mpiga ana program nzuri ambayo ana watoto wengi sana, connection yake anaweka na shule. Sasa ni wale watoto kwamba wanahitaji mwendelezo, kwa sababu to be honest, kwa jinsi wanavyokuwa wamebaki pale tu Sumbawanga au wamebaki kule Kiwira, unakuta kwamba competition wanakosa. Kwa hiyo wanakosa aina fulani ya makuzi katika mchezo. Iringa vile vile, Iringa kuna watoto wengi sana. Kuna kina kocha Emil yule, kina Pascal sana, wote walikuwa ni wachezaji wazuri tu, nao wana watoto wengi ambao wako potential. Kuna bwana mdogo mmoja, yani from nowhere, yani najisikia hata nikae naye da ili acheze kwenye ligi ya Junior NBA. Ni kijana mmoja ambaye yuko vizuri sana na anahitaji tu mwendelezo. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwa kifupi ni kwamba yes, kuna vipaji vinaonekana lakini havina mwendelezo. Hivyo nafikiri jukumu letu kuzitafutia mwendelezo.
Okay, well, katika maswali yangu mimi nilikuwa nataka kuuliza, somehow umejibu, lakini ngoja naomba clarity kidogo. Number one, hii ziara yako ya mikoani ilikuwa nani, primary goal yake ilikuwa ni kupromote au ni kudiscover talent?
Labda nirudi nyuma kidogo. Nafikiri nimekuwa nikifanya ziara kama hizi karibu miaka kama tuseme kuanzia mwaka 2003. Na kikubwa ndio maana umeona ile YDP imekuja kuzaliwa, lakini kutoka kwenye hizi hizi kwamba nilikuwa natengeneza connection at the same time mimi kama coach I had a feeling kwamba nimelelewa vizuri kama mchezaji, kwa maana tulikuwa na coach ambaye anatucoach, lakini kuna wachezaji wengi sana wa Tanzania, vijana wadogo ambao they don't get proper coaching. Kwa hiyo nikasema na mimi katika kurudisha kwa jamii lazima niangalie jinsi gani nitawafikia. Kwa hiyo ndio nikawa nimeanza ile mambo basketball kama unakumbuka. Sasa
Kwa hiyo ni kupromote ndio ilikuwa nani the biggest nani agenda ilikuwa unaenda kupromote tu.
Yeah, sasa yeah, one of the things ilikuwa ni kupromote, especially kwa mji kama Mbeya. Unajua Mbeya in terms of resources, viwanja, yani rasilimali watu, wale jamaa wako vizuri, wamejipanga vizuri, lakini hapakuwa na program ya watoto. Kwa hiyo Mbeya nimeenda kwa lengo la kuanzisha, na bahati nzuri tumekaa kikao, tumeongea na senior players, some coaches pale. So nafikiri wataanza hizo program za watoto na tutakuwa tuna link nao kwa nani Iringa, Kyela, nani huko Kiwira na Sumbawanga. Nafikiri ilikuwa kikubwa ilikuwa ni kuendelea kuwahamasisha na kupromote pia, na vile vile nimejaribu kuangalia kwa mfano hao watoto niliokutajia na mpango hapa Dar es Salaam tuna na makubaliano na wale jamaa wa High View Secondary School walipokuwa wakisoma Atiki. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani wanaweza kupata scholarship at least waje Dar es Salaam wacheze. Naamini itakuwa ni boost kubwa sana kwenye hizo program huko zilipo Iringa na Sumbawanga.
Oh. Okay, ngoja na jump in hapo hapo kwa sababu muda wetu nanyewe haturuhusu muda sana. Na jump in hapo hapo kitu chosema.
Na kama kweli katika hizo nani talent ulio discover huko ambao nadhani kwamba wanaweza kutusaidia sisi kama taifa, na kuja katika part yangu ya pili ya swali langu, funding, tunawasupport hao watoto vipi, au ni wewe peke yako unawasupport hao watoto?
Yeah.
Na kama wakija hapa Dar es Salaam, tuseme wamekuja, tunaona kwamba wana potential, alafu wakifeli wakiwa hapa Dar es Salaam, ni kwamba wanarudi huko mikoani au wanabaki hapa hapa, tunaendelea kuwasupport au wewe unaendelea kuwasupport? Unapata msaada wowote kutokea TBF katika hivyo vitu? Ndio hiyo swali la pili nakuja hapo.
No, yani, this one is not like directly linked with the TBF kwa sababu unajua financial position ya TBF naijua jinsi ilivyo, na yani I can say like it's an individual effort, lakini mi nachofanya naamini kina faida pia. Kwa hiyo hawa watoto kwa mfano it's the same like Atiki, nafikiri Atiki kama mnakumbuka, tulienda kwenye camp hivyo hivyo Mwanza tukamuona, baadaye tukamleta. Sasa lazima katika negotiation unakuwa nafanya ushirikiano na wazazi wa mtoto, unafanya ushirikiano na kocha wake kule mwanzo. Hapa Dar es Salaam kwa mfano kuna shule nimesema Highview nao ni a boarding school. Kwa hiyo mara nyingi naamini wakija watakuwa wanaingia boarding school. Kwa sasa hivi tuna watoto wawili ambao wako pale, walikuwa watatu walikuwa hapo Highview, ambapo kuna msichana mmoja anaitwa Happy na Atiki ndio yuko amebaki. Kwa hiyo kuna wengine tunatarajia wanaweza wakaanza in 2 weeks time, nilivyoenda Magu kule. Kwa hiyo wanakuja ni boarding school, kwa hiyo wazazi wanakuwa involved, na inapotokea tatizo hatuwezi tukasema tunali expose kwa sababu tunajichukulia kama ni wazazi. Sasa sidhani kama mzazi kwa watoto una haja ya kuexpose hizo mambo ya ndani kwamba labda wamekosa ada, labda kuna tatizo. Ni we do like a team.
Sawa sawa. Okay, well, muda wetu unatukimbia kweli kweli, unfortunately tunashindwa kuuliza, sio tunashindwa, tungependa kuendelea kuuliza maswali lakini muda umeisha. I'm sure next week tutakupata zaidi kuongelea. Tutakupata uje hapa studio tuongee na wewe in depth kuhusu hiki kitu because definitely hapa ndo mwendeleo wetu wa basketball unatokea huko huko.
Yeah, nashukuru sana bwana, nashukuru sana.
Sawa, nashukuru sana Coach Bahati bwana. All the best.
Okay, all the best guys.
Get your rest, coach.
Nice. Alafu mwambie Moze naona anataka kuchukua kifaa kingine huyo.
Thank you, Mzee.
Oh, ooh, I don't know.
Aya.
Sawa, asante coach.
Haya, siku njema guys.
Squirma.
Okay.
All right.
Hivi ngoja kabla hujaondoka, leo timu gani zinacheza leo usiku leo? Najua Warriors wanacheza against nani, Indiana?
We have
Indiana.
Na kina nani? Rockets hawachezi leo usiku, right?
Rockets, I'm not so sure, lakini game ambayo nilikuwa nime highlight ni hiyo ya Warriors na Pacers.
Warriors na Pacers.
Yeah, that's gonna be a very good.
Oladipo ameenda down, najua kama namna hiyo,
Oh yeah, hatujakiongelea hicho nacho pia.
That's so sad.
He's gone
hatujaongelea, right?
That's so sad.
down for the season.
Lakini Sabonis go. Naomba nijue game gani nacheza. Naomba check it real quickly hapo, niambie game no.
Makes you feel for the Pacers, yeah?
Aha, kuna Warriors, kuna Knicks,
Because Knicks, Hornets,
New York, yeah, Brooklyn, Celtics na
Celtics nao wanacheza, right?
Nets.
Nets, Denver wanacheza na Memphis. Oh, that should be a good game.
Yeah, that's a good game.
Afu Atlanta wanacheza na the Clippers.
Na kesho timu gani inacheza? Nataka kujua Rockets wanacheza na timu gani next.
Rockets will be playing tomorrow against the Pelicans.
The Pelicans.
Against the Pelicans. Okay, wa Tanzania, mimi nataka kutoa little nani wager hapa kwa wote.
Ooh-wee.
Kesho James Harden ana score over 50 au below 50?
I don't think he'll score above 50.
50 labda we're pushing it. Tuseme 40. 40, above 40 au under 40? Tuje naye.
He can get 40
40 au under 40?
because Davis is not playing. So other
38.
Kwa hiyo under 40, under 40.
40, over 40. But he's gonna shoot 30 something percent. So
But in New Orleans now, they're not, I mean, they don't play, ni kwamba hawana scoring, but they're actually a pretty good defensive team.
Wako
So he might,
yeah, but now
pretty good.
so anaweza kapa.
without Davis, that defense shakes.
Without Davis, they just don't have offense, but defense bado anaweza kucheza.
Okay. Watanzania ningependa na nyinyi mweke pale. Mimi nataka tuone tu follow tu hapa. Huyu jamaa anavyoendelea na 30 plus points zake. I think ata score.
Jana alifunga ngapi?
I think 41.
40 41.
Okay, muda wetu umeisha. Kwa elini jamani. Naona nafukuzwa haraka.
Producer, hata mimi hadi mimi
Kwa elini.
Bye.
nimemsikia director kwenye sikio lako.
Anafukuzwa kama anavyotaka kumfukuza Steve Kerr. Bye.